Kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii, subscribe, kisha alama ya kengele. Asante.
Yes, wachezaji wa mabingwa wa kihistoria wa nchi ya Tanzania, klabu ya soka ya Young Africans, hapa nikimzungumzia Yannick Bangala pamoja na Fiston Mayele, wameitanguliza timu yao ya wananchi katika hatua ya robo fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup ama kombe la FA, unaweza pia kuita kombe la shirikisho, mara baada ya kuibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya klabu ya Biashara United, na walikuwa wakisubiri timu ambayo wana hamu nayo zaidi, klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kuona ni nini ambacho kingefanyika siku ya jana, na wote tulishuhudia maangamizi kama si mauaji ya kikatili walioifanya klabu ya soka ya Simba Sports Club, wakiwaangamiza vijana wa Masau Bwire, klabu ya soka ya Ruvu Shooting Stars kutokea katika mkoa wa Pwani. Mastaa wa Young Africans Yannick Bangala Litombo pamoja na Fiston Kalala Mayele, wao walisaidia klabu ya soka ya Yanga kuweza kufuzu kuelekea hatua inayofuatia. Beki hatari Yannick Bangala Litombo ndiye aliyekuwa wa kwanza kufungua ukurasa wa mabao dakika 22 baada ya kupigwa kona na Saido Ntibazonkiza na mpira ukachezwa na kurudi kwa Ntibazonkiza ambaye alipiga krosi na kutokea piga nikupige na Bangala akapata nafasi ya kuweka mpira katika kamba za timu ya Biashara United. Ilipotimia dakika 29 kipindi cha kwanza, kikosi cha kocha Mohamed Nabi kilianzisha mashambulizi ya mashambulizi jingine mara baada ya Ntibazonkiza kukimbia na mpira na kuingia ndani ya box na kupiga pasi penyezi safi kabisa mshambulizi mtulivu Fiston Kalala Mayele ambaye hakufanya makosa na kuiandikia klabu ya soka ya Young Africans bao la pili. Vijana wa Biashara United Football Club nao hawakuwa nyuma, kwani ilipotimia dakika ya 37 walipata bao mara baada ya Christian Ziga kupiga krosi na Collins Opare kuweza kuweka kambani. Biashara walikosa bao lingine dakika ya 45 mara baada ya mshambulizi wake Opare kuwatoka mabeki wa Young Africans kisha kupiga shuti ambalo lilitoka nje ya lango na kuwa goal kick. Kikosi cha wananchi Young Africans tayari kipo katika hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation. Pia kutoka kwa wachezaji wake kuwa wamefunga ambaye ni Fiston Mayele pamoja na Yannick Bangala kunaendelea kuwapa hali ya kujiamini kikosi cha Young Africans pamoja na wachezaji hao kuelekea katika michezo yao inayofuatia kwenye michuano mbalimbali ikiwemo michuano ya ligi kuu ya NBC pamoja na michuano ya Azam Sports. Hivyo basi kumeonekana kuwa na nia ya wachezaji hawa kuwahitaji zaidi klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili waweze kukutana nayo katika hatua zinazofuatia hapo mbele, kwani kiu kubwa ya wachezaji hawa ni kuona wanatengeneza jina kubwa zaidi na kutengeneza umaarufu wao kupitia mechi kubwa. Yes, nyota wa Simba ambaye ni raia wa Kongo Henock Inonga Baka ameendelea kuwa kwenye kiwango bora toka ajiunge na klabu ya soka ya Simba. Simba alimsajili Inonga kama mchezaji bora wa ligi kuu ya Kongo. Kwa hivyo kwa sasa ameendelea na kile ambacho alikuwa akikifanya nchini Kongo toka aje Simba. Maisha ya Serge Pascal Wawa yamekuwa magumu sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Nafasi ya Wawa kwa sasa inaonekana kuchukuliwa kabisa na mchezaji huyu raia wa Kongo. Washambuliaji wengi wamekuwa wakishindwa kumpita mlinzi huyu kutokana na uwezo wake mkubwa wa kunusa hatari katika eneo lake la ulinzi, eneo la nyuma. Inonga kwa sasa ndiye mlinzi bora kwenye ligi kuu ya NBC kwa au mzunguko wa kwanza. Kama ataendelea kuwa kwenye kiwango hiki, basi mpaka mwisho wa msimu anaweza akawa ni beki bora na anaweza akachukua tuzo. Simba kwa sasa inacheza michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lengo la Inonga ni kuisaidia Simba kuweza kuchukua ubingwa huu wa Afrika, kuweka rekodi katika maisha yake ya soka. Kwa namna michuano hii ilivyoanza, unaona kabisa nafasi ya Simba ni kubwa kuweza kufanya vizuri katika michuano hii. Uzuri ni kwamba kikosi cha Simba kipo imara kuanzia eneo la golini mpaka eneo la ushambuliaji.
Inonga amekuja kuongeza kitu kikubwa sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na kuna kipindi Wawa alikuwa akifanya makosa mengi ambayo wakati mwingine yalikuwa yakisababisha Simba kupoteza michezo yao. Ushirikiano wao sasa ambao amekuwa nao mlinzi Joash Onyango unaifanya Simba kuwa salama kwa 100%. Katika eneo la nyuma la wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sasa Simba ni klabu kubwa barani Afrika. Kama kuna mchezaji anafanya vizuri Afrika nzima inamuona. Ubora wa Inonga unaweza kumtoa Simba na kumpeleka vilabu vikubwa zaidi barani Afrika, hata Ulaya kabisa. Kwa sasa kuendelea kupambana zaidi ni kuhakikisha kwamba anaisaidia klabu yake ya soka ya Simba kuchukua mataji mengi zaidi kulinganisha na misimu mingine ambayo imepita, kwa sababu tayari wameshakusanya kombe la Mapinduzi na sasa hivi wanaendelea vizuri kabisa na kombe ama na ligi kuu, wakati leo wanataraji kushuka dimbani kucheza dhidi ya Ruvu Shooting Stars ya Pwani kwenye mchezo wa kombe la shirikisho. Hivyo basi Simba wanaweza wakawa wapo katika wakati mzuri zaidi wa kufanya vizuri zaidi ya misimu mingine.
Yes, bana, baada ya kutolewa katika michuano ya klabu bingwa ya dunia, sakata la Luis Jose Miquissone kunako klabu ya soka ya Al Ahly bado linaendelea kushika kasi na baadhi ya watu wakishinikiza kwamba sio mchezaji wa kiwango cha Al Ahly na inabidi atolewe kwa mkopo pale ambapo msimu utamalizika au Al Ahly waweze kufanya biashara ya kumuuza. Na hii inakuja baada ya michuano hiyo ya klabu bingwa dunia kumalizika, kwa sababu tunajua Al Ahly ilikuwa inakosa takriban wachezaji 10 ambao ni tegemeo kikosini. Ukiangalia kuna wachezaji almost 6 walikuwa katika timu ya taifa ya Misri ambayo ilikuwa inashiriki AFCON, lakini pia kuna wachezaji wengine almost kama 4 ama 5 ni majeruhi, wakiwemo kina Percy Tau na wengine ambao wako majeruhi na wengine walikutwa na COVID-19. Kwa hiyo Al Ahly ilikuwa inakosa almost nyota 10 ama 11 ambao ni tegemeo kikosini. Kwa hiyo ikawa ni matumaini makubwa kwamba wale ambao wengine ambao huwa hawapati nafasi wataonesha uwezo wao, lakini kwa Miquissone imekuwa tofauti kidogo kwa sababu alipata nafasi ya kuingia substitution katika mchezo wa kwanza ambao Al Ahly walishinda bao 2-0, lakini hakuweza kuonesha kile ambacho ni matarajio ya watu wengi, lakini pia alionekana kama ameongezeka hata uzito hivi kwa baadhi ya waandishi wa habari ambao wamekuwa wanamsimanga kupitia vyombo vya habari. Na kitu ambacho anakutana nacho Luis Miquissone ni kupingwa ama kutokubalika kuanzia kwa waandishi wa habari. Waandishi wa habari wamekuwa wakimtaka hata kocha Pitso Mosimane kwa nini anampanga Luis Miquissone wakati kuna watoto wa Kimisri ambao wana uwezo mkubwa tu. Kwa mfano, nitakupa mfano, kwa mfano Peter Banda na Jimson Mwinuke, jinsi ambavyo Peter Banda ni mchezaji kutoka nje na Jimson ni mchezaji kutokea ndani. Sasa ingekuwa waandishi wa habari wa Tanzania wanamwattack kocha wa Simba pengine Pablo Franco Martin kwamba kwa nini asimpange Jimson awe anampanga Peter Banda. Hiyo ndo scenario ambayo inamkuta Luis Jose Miquissone. Kuna wachezaji ambao wanacheza the same position na Luis ambao ni wa Misri. Kwa hiyo waandishi wa habari wanatia shinikizo kwamba wale vijana wa Kimisri wapewe nafasi ya kucheza kuliko Luis Jose Miquissone. Na hapo changamoto kubwa inakuwa kwa upande wake, anapata pressures kubwa kupitia social media. Kwa mfano sasa hivi ukiangalia picha ambazo Luis Miquissone anaonekana na timu katika